Mimi naitwa Zablon Mesanga, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo IFUGANDI. Lengo letu kubwa katika chama cha ushirika ni kwamba kwa serikali tunaiomba kutokana na mwekezaji ambaye tulifunga naye mkataba wa kisheria wa uchimbaji anatusumbua katika eneo hili. La pili ni kwamba kutokana na mkataba tuliofunga nao na makubaliano tuliyokubaliana nao Dodoma hayatekelezi. Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 5 2022 tulienda Dodoma na tukafanya kikao na kamishina mkuu wa madini, tukakubaliana kwamba atapewa nani, yeye alitangulia kuomba leseni, sisi tukafuatia. Sasa kutokana na sheria za madini, aliyotangulia kuomba leseni ndio anayekubaliwa. Sasa baada ya kukubaliwa yeye kwamba apate leseni, lakini makubaliano kamishina wa madini na kikao kwa ujumla tukakubaliana kwamba tutunge mkataba wa kisheria ambao utalinda pande zote mbili, ili mmoja akivunja mmoja asimamia na ule mkataba. Na baada ya hapo tukakubaliana kwamba atapewa leseni tatu. Baada ya hizo leseni tatu, katika eneo hili lina maeneo kubwa sana ya uwezo kukata leseni. Baada ya kupewa hizo leseni tatu, aje aonyeshe mipaka. Baada ya kuonyesha mipaka, eneo litakalokuwa limebaki, sisi kama chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo IFUGANDI, ambao ni wakazi wa IFUGANDI, tupewe eneo hilo. Lakini matokeo yake tangu tulipokwenda na akapata hiyo leseni hadi sasa tumeandika barua kumwambia yeye ili aweke leseni, atuonyeshe mipaka yake ya leseni, lakini hadi sasa hajawahi kuonyesha. Tumeenda kwa RMO ambaye ni kamishina mkuu wa madini wa kimkoa, ikashindikana. Tumeandika barua mpaka kwa mkuu wa wilaya, tumeandika barua ipo mpaka kwa mkuu wa mkoa na viongozi wengi, ili tuweze kupata mwafaka wa hili eneo na tuweze kupata mipaka yake. Lakini hadi sasa tunayoongea leo, hiyo mipaka haijaonyeshwa, na mpaka sasa hivi ndio maana hii mgogoro unaona tukawa tumepanga. Baada ya hapo tulipokuja hapo tukawa tumetengeneza mpango kazi wa kufanya kazi.
Naitwa Moleka Diocles, ni mjumbe wa chama cha ushirika wa IFUGANDI. Kama ambavyo wenzangu wamezungumza, chanzo kikubwa ambacho kinaonekana ni tatizo lililofikia mahali hapa ni namna ya utendaji, lakini pia na shida ambayo imetokea kwenye eneo kwa maana ya usalama. Tulitegemea baada ya kuletewa ripoti ya kuhusiana na swala la usalama, kilichokuwa kinafuatwa ni namna gani ya utekelezaji wa usalama wenyewe, lakini badala yake kumekuwa kuna mambo mengi sana ya kuzungusha. Nitatoa mfano, hawa watu wamechanga milioni 812 na zaidi, lakini zimekaa benki zaidi ya miezi 4 sasa hivi, na mgogoro na miezi 7, na kijiji kinategemea hizi shughuli. Tayari unaona namna gani watu tunaathirika. Sisi wenyewe tumechanga fedha zetu nyingi tu ni za mikopo, wengine wameuza nyumba zao, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kitu ambacho tunakihitaji sisi, tunahitaji tufikie hatima ya mgogoro huu kwa mwenye leseni aamrishwe na mamlaka zinazoshughulika na masuala ya madini kwamba aidha kibali kitolewe kama kilivyokuwa kimetolewa, alafu na mashine baada ya kuwa zimepandishwa kikazuiliwa. Tukawa tumepewa muda wa siku kama 18, nadhani tarehe 18 tunatakiwa tuwe Dodoma. Hatuna uhakika kama tutakwenda kutatua hili tatizo. Tunaamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anasikiliza watu wake atusaidie kama wananchi tulioko mahali hapa. Tunaumia kwa sababu kitendo cha miezi 6 hadi 7 mtu amehifadhi milioni 800 alafu hakuna kinachoendelea. Tayari inaonekana ni namna gani ambavyo wanahitaji kututoa kwenye reli. Na mbaya zaidi, tunapokuwa tunaona watu ambao sio wafanyakazi wa hili eneo, Wachina wanapanda mara nyingi huku kuchukua sample. Kama tumesimama kwa ajili ya usalama, Mchina akipata shida sitaonekana sisi tumemuingiza huko. Tayari inakuwa ni mgogoro mwingine wa pili. Kwa hiyo tunatamani sana serikali ifikie hatua itazame na huku. Hii milima yote mnaoiona hatujui ni utaratibu gani ulitumika kutoa leseni, kwa sababu sisi tulikuwepo, japokuwa wao wanasema ilikuwepo ni leseni ya utafiti. Hatujui ilikuwa ime expire au vipi. Ingekuwa ime expire basi tungepewa haki yetu, lakini hekima imetumika. Sisi tumeingia sehemu ya mradi, lakini tunaelekea tunakwamishwa. Cha mwisho ambacho anatufaidisha mwenye leseni, anasema hadi tufilisike. Na ndio maana mmeona watu wamekusanyika huko. Kwa hiyo anataka kutufilisi sisi wote, ni mtu mmoja. Maumivu zaidi ni anaposema yeye ana watu juu, wengine tunaogopa watu walioko juu. Sasa sisi tutaenda kulalamikia kwa nani kama sio kwa rais? Kwa mimi nafikiri ni hicho ambacho tunatamani sana. Moja, tupewe kibali tuendelee na shughuli zetu.
Mbili, kama inawezekana Rais atoe maamuzi juu ya jambo hili kwa sababu lina miaka sasa zaidi ya miwili. Kama ni mtego tulikuwa tumewekwa ili tuingie baadaye tuondoe, angetuambia tusiweke gharama zetu kwenye hili eneo.
Kwa majina naitwa Mariam Charles. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye ni mama ntilie ambaye nategemea huu mlima uliosimamishwa. Kwanza nasomesha watoto, hali ya uchumi pia imeshuka, mitaji yetu imeshuka, tulikuwa tumewekeza, tulikuwa tunapika chakula tunaleta huku mlimani, lakini kupitia kusimamishwa kwa huu mlima tumeferi, mambo yote yamesimama. Hivyo tulikuwa tunaomba, mimi nikiwa nawakilisha akina mama, tunaomba Rais Samia atusikie sisi wanawake wa IFUGANDI katika mlima huu tunahangaika sana na tumeteseka sana. Tunaomba mlima uachiwe huru ili na sisi tuweze kupata kipato, tusomeshe watoto na maisha mengine yaendelee.
Kwa majina naitwa Novesta Solomoni, mimi ni mama lishe IFUGANDI. Kwa kweli kwa hali ya sasa mpaka tulipofikia hapa tuna hali ngumu sana. Nilikuwa napika chakula kilo 20, lakini nimefikia kiasi sasa napika kilo 2, na hizo kilo 2 haziishi. Yaani tumeteseka sana na tunasomesha pia. Unaona? Kwa kweli tumeshaathirika sana. Hali imekuwa ni ngumu mno. Tunashindwa tufanye nini? Kwa tunamuomba Rais Samia atusaidie. Atusaidie kwa hilo.
Kwa majina anaitwa Charles Dodi Gadi, ni mchimbaji mdogo mdogo wa IFUGANDI. Kiukweli tunaathirika sana kwa kuzuiliwa kufanya kazi. Kiufupi, kiuchumi tunaathirika sana kwa sababu ukiangalia vijana wengi sisi tulipo hapa ni wadogo wadogo, hatuna pa kwenda, hatuna kazi ya kufanya. Itatokea sasa tutaanza kuwa vibaka. Kwa hiyo tunaomba Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie hata sisi vijana wadogo wadogo, kwa sababu hatuna pa kwenda, hatuna kazi ya kufanya. Ukizuiliwa huu mlima hatuna kimbilio lolote, bali tutaanza kuwa vibaka, tutaanza kuwa wezi, matatizo yatakuwa makubwa.
Kwa majina naitwa Moses Msabila, natoka kwenye kampuni ya G5 Logistics. Mimi naishi Kahama. Ndugu waandishi wa habari, kama mnaponiona hapa, hawa watu walikuja kwangu wakahitaji niwapatie mitambo. Sasa baada ya mimi kwenye ofisi yangu nakuwaga na utaratibu mpaka nijiridhishe kazi. Nilikuja hapa kweli nikakagua. Baada ya kukagua eneo lao, nikawatafuta wale wasanifu wa eneo kwa maana ya engineer anayehusika kwenye wilaya. Nilipomtafuta sikuweza kumpata, lakini nikapata mawasiliano yake. Nikamuuliza, akasema tumeshawapa kibali kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya kazi. Mimi nilichokifanya nikaanza kumobilize ile mitambo. Kama mnapoona hapo nyuma, hii ni mashine ya Caterpillar 320. Sasa mpaka sasa hivi waandishi wa habari, nina siku, leo ni siku ya 8 nimepaki tu hivi, na hawa mabwana walinikuta mimi nafanya kazi, na mimi niwaambia kabisa siwezi kufanyaje kustop kupaki mtambo bila kulipwa. Kwa hiyo mpaka ninapoongea hapa kwenye vyombo vya habari, hawa mabwana wanalazimika kunilipa mimi kila siku kwa mashine tatu. Mashine hii ipo tayari site, lakini kuna zingine ambazo tayari ziko njiani ambazo nilikuwa nilishazipakia kutoka Mwanza kwa ajili ya kufika kwenye eneo la tukio. Sasa wao siku ya wiki iliyopita niwauliza na nasogeza na mashine ile nyingine ile doza, akasema bwana kuna mgogoro, na mgogoro ulijitokeza baada ya mashine hii kufika. Sasa mimi nikawa nashindwa kuelewa, nikawa jaribu kuwadadisi issue ni nini. Wao wakasema bwana mwenzetu ambaye mmiliki wa leseni ambaye tumeingia naye kufanya biashara anadai sisi hatuhitaji hapa kufanya kazi. Sasa nikawauliza nyinyi shida ni nini? Hawakutoa sababu ya msingi. Nilichokifanya mimi nikawa nawauliza na nikabidi nimuulize sasa mwenyekiti kwamba hebu nieleze shida ni nini. Mwenyekiti akasema kitu kimoja. Akasema bwana, sisi mwenye leseni anatupa shida, ana viongozi kule juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.